Asante kwa kazi nzuri. Mungu awabariki sana. Asante kwa kazi nzuri. Mungu awabariki sana. Asubuhi ya leo kwenye ibada hii ya pili, nichukue nafasi ya heshima kusema nawasalimu katika jina lipitalo majina yote, jina la Mfalme Yesu Kristo. Tie moyo basi, itika amen. Tunamshukuru Mungu kipekee kwa ajili ya leo asubuhi kwamba Mungu ametupa nafasi ya kuwepo hapa hekaluni. Jina la Bwana libarikiwe. Nione mikono ya wale ambao ni mara yao ya kwanza kuja hapa kanisani. Yes. Asante, karibu kwa kuja. Nione mikono ya watu wanaotusikiliza kwenye 88.7. Unafungua redio unatusikiliza. Punga mkono wako nikuone. Amen. Barikiwe. Majina yangu naitwa Mtume Aristide William Kanyambo. Bwana asifiwe. Kule ndani ya moyo wangu kulikuwa na vitu vinashindana, vinapiga kelele, vitu vinashindana, vinapiga kelele ndani yangu. Sikilize, nilikuwa ninaona watu hawamiliki maisha yao. Ilikuja kama upepo, lakini ule upepo ulikuwa una vitu kama unapeperusha hivi. Kuna kale ka upepo fulani huwa kanakuwa na mzunguko, kanapigaga mzunguko hivi, lakini kalifika kakakuta watu walikuwa wameketi mahali pamoja, kale ka upepo kakapita. Kuna watu walikuwa wameshika mkononi mwao vitu, lakini ghafla kale ka upepo kakawa kanawanyang'anya vile vitu walivyokuwa wameshika mkononi. Alafu watu wakawa wanapiga kelele, wanaomba msaada, lakini ule upepo ukazidi kupeperusha na kupeleka mbali. Nikarudi kwenye maisha ya kiroho, nikasumbuliwa sana namna watu wanavyoporwa, yaani unaporwa, wale watu wazima wakapata nafasi. Kwa hiyo nikaona watu wanaporwa vitu vyao. Yesu asifiwe. Nikaona watu wanaporwa vitu vyao, lakini wakati wanapiga kelele hawakuwa na mtu wa kuwasaidia. Ndio tafsiri ule upepo, badala ya kurudisha ule upepo ukawa unapeleka mbali. Kwa hiyo watu wakawa wanaporwa haki zao. Ghafla nikasikia sauti inaniambia, Kanyambo upo? Yaani mimi nashangaa. Nikausikia ile sauti inaniambia, Kanyambo upo? Sasa nani alikuwa ananisemesha mimi sikujua. Lakini niliporudi kwenye maandiko, kwenye kitabu cha Yeremia, nikaona Mungu anamwambia Yeremia, anasema kabla sijakuumba nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nilikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Sasa hilo neno likaja, nikagundua si tu kwamba nilizaliwa na mama yangu na nikanyonya maziwa yake nikakua, akaniachisha kwamba imeisha. Nikagundua uwepo wangu hupo kwa ajili ya kazi maalum, na ndio maana mimi nalala muda mchache sana.
Sipo tu kwa sababu nilistukia nimezaliwa nipo, lakini kila wakati nasikia tabu sana kwenye maisha ninapoona watu wanaporwa haki zao. Ninapata shida sana. Sio rahisi wanaume kulia. Mimi kuna time wanalia. Hata watu wangu hapo wakati wanaabudu, mimi nilikuwa nalia. Kwa sababu wakati wao wanaabudu, mimi naona kamba zimefunga watu. Kwa hiyo kuna maisha ambayo unayaishi leo sio ya kwako. Ule upepo umekupora kazi au uko kwenye nafasi ya kazi. Ulitakiwa wewe unamiliki afya au na afya. Saa zingine hata kama uko kwenye kazi haupati stahiki zile zinazokustahili. Unatumia nguvu nyingi kumiliki haki yako. Yaani unatumia nguvu. Au miliki kirahisi. Nikianza kuita watu wa kuombea hapa, utaona wenye mahitaji ya kuombea ni wengi kuliko ambao wana mahitaji. Mahali tukufanyie ibada tu kama leo, niwaambie watoto wangu tuimbe tu, alafu tufurahi, tuenjoy. Tuwapigie watu wa Bonite, tuwaambie leo tunahitaji vinywaji baridi, tunahitaji kucelebrate. Wakati tunaimba tunafurahi, kuna mtu mwingine atakuwa anasema hii hainihusu. Mimi nilitakiwa niwekewe mkono, kwa sababu hata koo haikubali kuishusha ile Coca-Cola. Zile appetite zimepotea. Kwa hiyo nikawa namuuliza Mungu, lini tutafanya ibada ya kucelebrate tu mbele zako? Hatuna mahitaji, wote tunashangilia kwamba Mungu ameingilia kati. Alipotuumba kama wanawake, tumeolewa, tumezaa watoto. Alipotupa nafasi ya kumaliza masomo, tunamiliki kazi. Alipotupa nafasi kama binti tukakuwa na kuongezeka, tunamiliki ndoa. Na si tu ndoa, lakini ndoa bora. Hicho ni kitu kingine ambacho moyo wangu kila wakati namwambia Mungu, nisaidie, unipe kanisa ambalo nikisimama mbele, badala ya watu kunitazama wakitarajia uponyaji, lakini watazame waone wanaye mkombozi mbele yao aliyewatoa kwenye mashimo na kuwaketisha kwenye utukufu. Hii kitu naitafuta sana. Watu wafurahie maisha yao, watu wafurahie ndoa zao, watu wafurahie walio kwenye nyumba, kila mmoja asikie furaha, aseme niko kwenye nyumba yangu, aifurahie. Aliye kwenye kazi afanye kazi siku 30 kabla ya tarehe 30, 24, 25, aende kuchunguza kwenye mtandao, hakuta wamemwekea pesa yake. Alafu si tu pesa yake ya kawaida, wameweka na bonus. Hafurahie maisha. Kuna watu wanafanya siku 30 lakini wanalia. Mmoja akaniambia Kanyambo alikuwa amevaa nguo kama za kamanda wangu hapa. Sasa jamaa unaweza ukamkimbia wakati anakulinda mwenyewe. Sasa wakati amevaa nguo za kazi, ananiambia baba, huwa mishahara inapokezana. Ukilipwa mwezi huu unaofuata wanakupeleka mpaka kule kwenye mwezi mwingine. Kwa hiyo unalipwa hela ya mwezi huu, ya pale katikati ulipo unalipwa ya mwezi mwingine. Nikamwambia vipi, kila wiki unaenda? Akasema kila wiki naenda, lakini inapofika siku ya mshahara wananiambia mara ulipoteza sijui rungu, mara wananiambia hata kofia sio ile ambayo ulikuwa tuliokupatia, ni kama umetafuta nyingine. Yaani unakuta mtu anafanya kazi, inapofika kwenye zile baraka kuna mtu anamtangulia. Umekuja kwenye madhabahu, Jehova atakata rufaa katika jina la Yesu. Kamwambia kwa nini? Akasema hapana, kila inapofika karibia na mwisho wa mwezi wanazua zogo. Nikaongea na mtoto wa kazi siku moja, akaniambia najisikia kurudi kwetu. Nikamwambia kwa nini? Akasema boss ananichanganya, mshahara ni mdogo 40,000 mpaka 30,000, lakini akaniambia kila inapofika mwisho wa mwezi, unajua mimi nakutana na watu wengi, boss ananiambia unakumbuka siku moja ulivunja kikombe, unakumbuka Siku moja uliosha vyombo havikutakata. Unakumbuka siku nyingine uliviosha lakini hukuvifuta na taulo ukaviweka kwenye kabati, umeharibu kabati yangu ya Kichina. Yaani katikati hapa akisema chochote, lakini unapokaribia zile baraka zako kuna mtu anakutangulia. Yuko Baba wa Miale ya Moto kwenye huu mlima, nitakata rufaa katika jina la Yesu Kristo. Punga mkono wako kama unanielewa. Hivi vitu vipo, watu wanakuwapeleka. Lakini huyu jamaa anayenimiliki, kila ninapovaa akiniangalia anaona kama nimejipaka masisi. Aiti jina. Wewe unaye mango mango unakuwa unavaa masempere haya, masempere. Lakini akitoka tu nje, unasema wow. Wale wanaume wenye kielele wanataka kuahirisha kwenda usini, wafuatane naye anakoelekea, lakini ndani jamaa atambue uwepo wake. Akaniambia, baba, bila shaka nina kitu kinazuia muonekano wangu kwa mume wangu. Nikamwambia, naiona madhabahu mbele yako, tutaipasua hiyo madhabahu, tutaieleza hiyo madhabahu. Akaniuliza, baba, unafikiri nifanyeje? Nikamwambia njoo Jumanne, nikamwambia njoo Alhamisi, nikamwambia njoo Jumamosi kwenye makongamano. Kabla watu hawajafika, yeye ameshapanga fure. Namueleza kitu cha kifaa, namueleza Elia, namueleza mtumishi wa Mungu Fredi, naambia tumzunguke, tutamke kitu, tuliondoe giza kwenye maisha yake. Ghafla Jumanne ya wiki nyingine unamuona, Jumanne ya wiki nyingine unamuona, Alhamisi ya wiki nyingine unamuona, Alhamisi ya wiki nyingine unamuona. Kwenye makongamano ni wa kwanza. Tulipokwenda wiki ya kwanza kwenda ya pili na ya tatu, akaniambia, baba, wewe ndio ulikuwa mchawi wangu. Akasema jana mzee ameleta epo na akaniletea na kitenge. Kwa mara ya kwanza nilikuwa kama naota. Nikasema Bwana aliporejeza mateka wa Sayuni tulikuwa kama tuotao ndoto. Ni maagizo tu. Wewe ni mrembo, kwa nini unaonekana hivyo kwa huyo jamaa? Na huo urembo ulionao, kwa nini unaonekana hivyo? Kwa nini unaonekana hivyo? Mimi na binti anaitwa Stella, leo hayupo, ana dharura zake, lakini kila wakati nikitokezea tu namna hii nikamwona, naona kama vile ndo safari yetu imeanza kuchumbia. Lakini kuangalia kama anastuka vile kakutana na kobra, iko madhabahu imekushikilia. Tutaipasua kwa jina la Yesu, tutaisemesha kwa jina la Yesu, tutazungumza nayo kwa jina la Yesu, tutasema nayo kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema ya muonekano. Ni wewe eti. Asante. Piga kelele tena, sema ndio. Piga kelele tena, sema ndio. Nasikia harufu ya fedha hapa. Piga kelele tena, sema ndio. Piga kelele tena, sema ndio. Sema ndio. Sema madhabahu zipasuliwe. Sema zipasuliwe. Wakati tunazipasua kuna kitu kinatokea. Kuna kitu kinatokea leo. Kuna kitu kinaachia kazi yako leo. Kuna kitu kinaachia muonekano wako leo. Kuna kitu kinaachia biashara yako leo. Kuna kitu kinaachia ndoa yako leo. Kuna kitu kinaachia ubinti wako leo. Kuna kitu kinaachia maisha yako leo. Kuna giza linakimbia leo. Kuna nuru inamulika leo. Ndio. Tikisa jirani yako, mwambie tuko kwenye ibada za kitume. Sema amen. Tikise jirani yako. Mmoja anasema jamaa, mbona kama sio kwetu? Ah, hapa sio kwenu. Unga mkono wako. Unasikia raha? Unasikia raha? Humu hatutoki leo, nimeamua ni mpaka saa 2 za usiku. Sema amen. Ayayaya. Lazima kitu kitokee. Muonekano wako urudi, uchumi wako uinuliwe. Na profesai kwa ajili ya maisha yako, lazima muonekano wako uonekane. Waliokuwa wanawanga kwa ajili yako lazima tuwagonge, na leo nimejiandaa kuwashughulikia. Piga